Mtazamaji, ndiyo taswira ya moja kwa moja kutoka jijini Nairobi, maeneo ya bunge la kitaifa, mkipenda majengo ya bunge la kitaifa, kipindi ambapo ni watetezi wa haki za kibinadamu wameweza kuingia barabarani wakiwa wanalalamikia hali mbaya ya maisha hapa nchini, ukipenda gharama ya maisha, pamoja na kuweza kuandamana kuweza kupinga ile bill ama ukisema ama ukipenda makadirio ya bajeti ya mwaka 2023/24, makadirio ambayo activists hawa wanasema kwamba mtazamaji, makadirio haya yanakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida. Katika habari ambazo walikuwa wanatoa ni kwamba wanataka ule mfumo wa affordable housing ama ukipenda nyumba za bei nafuu. Kumbuka kwamba kuna tax ambayo Bwana Zakayo ama ukipenda Rais William Samoei Ruto aliweza kuleta ya 3% ambaye anakuja kutoza kila Mkenya ambaye anachapa kazi ili kuhakikisha kwamba anajengea nyumba hizo. Activists hawa ama ukipenda watetezi hawa wa haki za kibinadamu wanasema kwamba asilimia hiyo 3 ya mishahara ambayo Bwana Ruto anataka kuja kuchinja ili aweze kujengea nyumba za bei nafuu, wanataka iweze kuondolewa kwa sababu hiyo ni kana kwamba wanalazimisha wafanyakazi wa hapa nchini kuweza kulipa badala ya kuweza kuwaomba kuweza kucontribute. Waandamanaji hao waliweza kusema kwamba hizi nyumba ambazo Bwana Ruto anasema kwamba anataka kujenga hazitaweza kuwasaidia kwa sababu wengine wao tayari wapo na nyumba zao hapa nchini. Hivyo basi wakaweza kuamua kuelekea katika majengo ya bunge la kitaifa ili kuhakikisha kwamba wanapatana na wabunge ambao waliweza kuwaajiri kipindi cha uchaguzi uliopita ili kuja kuhakikisha kwamba wasije wakapitisha mswada huo. Kumbuka kwamba Odinga naye aliweza kuwaomba wabunge wake wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kupinga makadirio hayo ya bajeti kwenye bunge la kitaifa hapa nchini.